Kwa Tanzania kushuka nafasi 12 kwenye uhuru wa vyombo vya habari ni picha mbaya, na sheria ya makosa ya mtandao ni moja kati ya sheria zilizokuwa cited kupelekea kushuka kwa uhuru wa vyombo vya habari kwa Tanzania katika Global Index. Hii ni picha mbaya kwa nchi, na niseme mamlaka zituelewe. Sisi ni watoa huduma na sisi tunaowatetea ni wananchi wale wale ambao mamlaka zinawahudumia. Hatuna nia mbaya na nchi yetu. Watanzania wote naamini wana nia njema na nchi yao. Uhuru wa kujieleza upewe nafasi yake, lakini kwa namna moja ama nyingine wadau tushirikishwe, kwa sababu kwa namna yoyote iwayo kushuka nafasi 12 katika uhuru wa vyombo vya habari duniani ni picha mbaya kwa nchi, na nahisi kama tutaendelea hivi tutaendelea kushuka siku baada ya siku.
Hatuna uhuru, kusema ukweli. Hatuna uhuru. Usione hivi usione hizi katuni tunazichora. Mimi nagombana karibu kila baada ya muda wahariri wa chombo ninachokifanyia kazi, wahariri wa gazeti la Mwananchi, na wao pia wanasukumwa kweli kweli. Umeona? Lakini sio na sasa ndio hicho cha ajabu, sio rais anayewasukuma, ni watu wanaomzunguka rais, wana wasiwasi, kwa hiyo wanawaminya, yani wana hivyo, lakini umeelewa, lakini hakuna, hatumtukani mtu, umeona. Kwa hiyo uhuru ule hamna. Na ngoja nikwambie, kuna nukuu sijui ni ya nani, lakini alisema kwamba habari ni ile isiyotakiwa kuandikwa, zilizobakia zote ni PR. Yani habari ni ile ambayo watu hawataki iandikwe, ile ndio habari. Lakini yaliyobakia yote ni PR. Sijui fulani kafanya hivi, fulani ni yote ni PR ile, hakuna habari pale. Habari ni ile ambayo haitakiwi, watu hawataki iende, yani mamlaka haitaki hiyo habari itoke, hiyo ndio habari. Nje ya hapo ni PR, kwa maana sijui wanaichukua, utajua mwenyewe kwa Kiswahili wanaita, lakini ni PR. Ni kwamba tunatamani sana tusikie habari nzuri tu zinatolewa. Tunajisikia vibaya tukiona mnatoa habari ambazo zinasikitisha huko, zinasononesha. Lakini zile habari ni nzuri kwa sababu gani? Wewe ambaye ndio uko kwenye mamlaka, inaonyesha namna ambavyo DC wako ambavyo hafanyi kazi, inaonyesha namna ambavyo mkurugenzi wako wa halmashauri kule uliomchagua namna ambavyo labda amezubaa, lakini fund ipo. Kwa hiyo ile ni chombo cha habari, ni dirisha zuri kweli kweli. Yani watu wangekuwa wanajua chombo, yani watu mna uwezo wa kufanya kazi kwa kutumia media peke yake. Kazi yako kuchungulia tu, wapi Karatu kuna nini, Karatu kuna tatizo fulani, kwa sababu wewe kama mamlaka huwezi kuwa unaona kila kitu kinachotokea kule, lakini media inakuletea ile boop bwana, lile rambo lililotakiwa lichimbwe, liliwekewa sijui. Na juzi utaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa yuko Moshi, sijui kuna barabara gani zilishatengewa hela, lakini umeona, lakini media inafanya zile shughuli. Mkurugenzi wa halmashauri ama secretariat ya mkoa au watu hawawezi kuyasema yale mambo, lakini media inakwenda inaifunua ile. Wewe unakwenda unapiga simu, jamani, hapo nimeona kuna 1 2 3, mbona haijakaa sawa? Mbona naambiwa hapo hospitali hapo watu wanalala kitanda kimoja watu 6? Mbona hapo nasikia hakuna madawa? Mbona nasikia hapo watoto wanafunzi wanakaa chini wakati wewe uliniambia madawati yametimia? Kwa hiyo media ni bonge la rafiki wa serikali.